Unajua maombi kwa maeneo hayo kijiografia zilivyokuwa zinakwenda timu zote mbili, Simba wasingeweza kuomba sawa sawa na Young Africa kwa sababu
Mm, mm. Mm.
Mahitaji sio?
yes, kimahitaji, kwa sababu eneo na umbali pia.
Mm. Ni tofauti.
Mahitaji ya Simba yalikuwa ni wao walikuwa wanaiomba serikali iwapunguzie gharama
Ndio.
Gharama
ya kusafirisha watu, kwamba wao watalipa nusu na nusu gharama ichukuliwe
Mm, mm.
Na serikali.
na serikali kwenye kusafirisha wachezaji, viongozi na baadhi ya mashabiki kwenda kuiunga mkono timu.
Mm. Mm.
Hilo ndio lilikuwa ombi la Simba.
Ombi la Simba.
Sawa. Kwa hiyo Young Africa wao waliomba pamoja na mambo mengine wasafirishiwe watu wao 48. Kwa hiyo unaona tofauti eh?
Safi.
tofauti yake.
Unaona?
Mahitaji ya muda.
Kwa hiyo hata bei automatically au kiasi cha pesa automatically vinakuwa tofauti, kwa sababu nusu bei ya kwenda kule haiwezi kuwa hiyo milioni 40 na ngapi, si milioni
Inakuwa tofauti.
Na tuko na nini na
80.
40 sijui ngapi.
Kwa hiyo kwa jemedari, kwa mujibu wa jemedari unakusudia kusema walichopewa sio walichoomba.
CEO hapa. Budget ya
Si ndio maana yake?
Sure.
Mm.
Yep.
Kwa hiyo lazima gagaziko liwepo.
Eh? Unasema maestro?
Nani had CEO hapa akalizungumzia kuhusu safari moja tu ambayo ilikuwa inaenda not less than zaidi ya B.
Gharama za safari moja.
You see that. Kwa hiyo kama watu
Zaidi ya B kama unafika una siku hizi hizo timu zinakaa 5 star.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hizo gharama zake tu wese kwa mechi moja tu yani. Ina maana inaweza kwenda bilioni 1, 1.5
Mm.
Na kwa akili ya kawaida maybe Simba wangekuwa comfortable, wangepewa labda usafiri,
huko.
Mm.
si ndio? Gharama za kula kulala zingekuwa sawa wenyewe,
Watu wanajitegemea.
Wangejua wao wenyewe.
kwa sababu kwa mfano mkipewa ndege, si ndio? Gharama hapo unajua ukitaka kuikodi pale sio chini ya dola 100,000. Wakikupa ndege na wale wahudumu wanalipiwa pesa zao na serikali, unapewa ndege nenda na kusubiri. Tafsiri yake ni kwamba gharama za kula zote zinakuwa zako, kula na kulala ni
Sasa kwa
Mm.
wewe mwenyewe, ambao wakusaidia dola 100,000 isingekuwa sawa sawa na pesa yoyote uliyoiomba Yanga kwa
Yeah.
Mm.
ajili ya kwenda South.
kwenda South Africa.
Sawa, mimi nadhani hilo limekaa vizuri.
Unafikirisha.
Si ndio? Ya tulilete hivyo.
Limefikirisha.
Swala sio kufikirisha.
Kwa sababu
No, yani kinachofikirisha maestro, nimefikiria juzi Dullah Mbabe alikuwa anapigana Uingereza.
Serikali.
Hakwenda hata na second, hakwenda na kocha.
Nani alimpa passport?
Passport tena.
Sasa kaipata kama haki yake tu ya safari, hati ya usafiri.
Hebu tuiache yeye.
Yaani msaada kisekta, sio?
Sawa.
Yani kuna mabondia wasapotiwe na wao, wapelekwe na makocha wao, wapelekwe na
Unataka tumpeleke na mashabiki wangapi?
Huyu ameingia.
masecond.
Sasa ukisema hilo utakumbusha kile kilio cha Biashara United.
Anyway. Na licha hiyo biashara utarudisha tena kule kule kwa netball.
Sio?
Yaani wewe unataka tena tuanze kurudisha mambo
Kwenye netball
Mimi nimefikiria tu.
nyuma wewe.
Jemedari
Yaani kweli, lakini bondia anaenda kupigana peke yake, hana
Second.
Hawaendi na masecond,
Ilikuwa ni mara ya kwanza.
Na hii sio kwenye second, wanasema
hawaendi na makocha.
hao.
masecond wetu hawana viwango vya kimataifa.
Huyo moja, lakini pia hawa mabondia hizi mechi sometimes wanatafutiwa kwa sababu ya kuwapandisha watu wengine kule. Kuwapandisha watu ndio.
Bana, hiyo hoja tutakuja kuzungumza siku moja.
Lakini wanaenda na bendera ya
Wanapandisha watu wengine kule.
Na
Kila mtu mmoja.
taifa.
licha ya kupandisha pia wanachoangalia ni hela tu.
Wanaenda kuwapandisha viwango vingine kule.
Yaani kama vile mtu umepigwa umefanya nini, lakini mwisho wa siku
Sasa
Sasa hiyo
unaingiza mpunga.
unapigwa kule linatajwa taifa.
wewe unaonaje wewe kipigo alipopata wewe bwana?
Unapigwa linataja taifa, wanataja taifa.
Kipigo sio kitoto.
Pigwa
Ndugu yangu Dula, yani kapigwa, jirani yangu kapigwa sio masijara.
Sawa, tumemaliza hilo.
Anyway, sama tulimaliza tena ukaleta hoja nyingine, kila mmoja huyu kasema mabondia, tukakumbuka
Hoja ipi tena? Sio tukasema hiyo tutaleta siku nyingine kiungo.
Au ni mjadala maalum
nani PM pale kwenye mkutano, kwenye nini, kwenye tuzo za
TF.
za TFF
TFF alikuhusu issue ya biashara, akasema
Biashara yeah.
Biashara United.
biashara, akatoa maagizo pale na biashara ikusafiri.
Biashara United.
Haikusafiri.
Biashara United utakumbuka eh?
Kipindi kile.
Na pengine tuwe na hofu haya hata mipango iliyopo itengenezee sura ya uendelevu
Mm. Ila kiungo mname msikiti jirani yangu kapigwa. Ah, kiungo.
Hii kipigo sio kitoto
Maana siku
Na msimu ujao timu yako ya Coastal Union ina nafasi ya kushiriki kimataifa.
lazima isafirishiwe mashabiki.
Wewe sasa.
Ijiandae.
Hapana, hii
Isafirishiwe mashabiki na
Insha Allah.
tumezoea kuiona Rwanda, tunajua.
Mm.
Rwanda timu za taifa na vilabu, serikali inahusika.
Mm.
ina.